Ujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa Voix 5 unayeendelea kutufata mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini, kijiji cha Luvungi ambako jemedari huyu unayeona mbele ya kamera ambaye ni msemaji wa kundi la CNPSC linaloongozwa na Mheshimiwa Jenerali William Amuri Yakutumba, akitokea katika maeneo ya tarafa la Fizi milimani huko ambako alikuwa na kikosi chake kikubwa cha wazalendo na kujielekeza katika tarafa la Uvira kwa ajili ya kuweza kufunga kibambazi cha hawa M23 ambao ni wahasi wasiweze kuingia katika tarafa hilo la Uvira na kuweza kupenyeza katika tarafa la Fizi na kuenda katika maeneo mengine. Amekwenda kueleza mbele ya kamera ambayo kusema kwamba wahasi wa M23 ambao wamejidai kuwa ya kwamba wanaweza kubomoa kibambazi hichi cha Luvungi ambacho kimefungwa katika maeneo ya Kamanyola na penginepo Katogota pamoja na Luvungi na kuendelelea kusema ya kwamba raia wapate kukaa kimya ili wapate kuona kile ambacho wazalendo watakwenda kukifanya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuwatembelea chaneli yako pendelevu ya Voix 5, naomba upate kubonyeza alama ya subscribe, aidha katika lugha ya Kifaransa s'abonner, ili kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kuwasambazia wengine ili wapate kujua kile ambacho kinachoendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika ukanda wa kivita ambavyo vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo jamhuri mbili ambazo zimetekwa na baadhi ya maeneo na waasi wa M23, ikiwemo mji wa Goma pamoja na mji wa Bukavu na tarafa nyingine ambazo zimeathirika na kutekwa na waasi wa M23. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kiongozi huyu aiza msemaji huyu wa kundi la CNPSC la wazalendo aitwaye kwa jina la Umbwela Mwila Dalto, ambaye ni msemaji wa kundi la CNPSC amesema ya kwamba raia wengi wanaogopa kutokana na maswala na hali za mitandaoni ambazo zinaeleza kwa ya kwamba Uvira muda si mrefu utaanguka, kuhusiana na media ambazo zinazofanywa na waasi wa M23, huku akidai kwa ya kwamba na kusema hivyo ni vita vya mitandao ya kijamii. Ndiyo mkamanda huyu amekwenda kusema na kuambia raia ya kwamba wa tarafa la Uvira pamoja na wa tarafa la Fizi pamoja na Mwenga hadi Shabunda wapate kukaa kimya ili wapate kujua kile ambacho wazalendo watakwenda kukifanya. Maana amesema hapa ya kwamba hao wote ambao mnaowaona Bukavu ambao ni M23 wanajaa malori ya kuja kujielekea katika maeneo ya Uvira ili wapate kuvunja kibambazi ambacho kimewekwa hapa Uvira. Amesema ya kwamba hao ambao mnaowaona mtawaona tena. Ndivyo kamanda huyu amekwenda kudai katika kamera hii kusema ya kwamba na kusema ya kwamba M23 mnaowaona ambao wamejaa kwenye magari hamtawaona tena, maana wote watateketea na kuangamizwa. Na alisema ya kwamba baadhi ya mashambulizi ambayo wamefanya katika milimani huko wameweza kushinda na adui kuweza kuelekea katika maeneo ya porini, na amekwenda mahali pasikujulikana, na hadi mpaka sasa hajapata upenyo wa kuingia katika mji wa Minembwe. Na amedai kuwa ya kwamba kiongozi huyu amesema kuwa ya kwamba wao ni kundi la wazalendo ambalo linaungwa mkono na jeshi la FRDC. Hawana kitu ambacho wanaweza kukifanya kinyume na FRDC, ndivyo ameweza kudai kamanda huyu na kusema ya kwamba wao wako nyuma ya FRDC, ndio maana wanafanya wakishika mateka wao wanapeleka kwa jeshi la FRDC, maana wao hawana prison wala hawana maeneo ya kuweka wahalifu ambao wanawashika katika uwanja wa vita. Amedai kuwa tena ya kwamba kiongozi huyu ya kwamba alisema ya kwamba wao wameshindwa, sio kwamba wameshindwa kuingia na kutoboa mji wa Kamanyola, lakini amesema ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweka mkataba na makubaliano na waasi wa M23 kwa ya kwamba pande zote mbili wapate kuacha kupigana vita kwanza, ili ya kwamba ile mikataba ya amani ipate kufanyika baina ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waasi wa M23. Lakini amesema yeye kwa upande wao ambao kama vile ni wazalendo katika maeneo ya milimani ya Uvira na tarafa la Fizi, wao wanapambana vita vilivyo vikali kwa sababu Hawako katika mpango wa kuachisha vita, kusema ya kwamba wasitishe kwanza vita, kuona ya kwamba adui anaweza kusogelea na kuingia baadhi ya maeneo mengine ambayo walikuwa bado hawajaidhibiti. Ndivyo ambavyo amekwenda kusema kiongozi huyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, na mengine mengi zaidi utakwenda kumsikiliza yeye mwenyewe kile ambacho amekwenda kukisema. Mimi ni mtangazaji wako ambaye nakutangazia katika chaneli yako pendelevu ya Voix 5 TV. Kwa hiyo ujiunge nasi na pia usikose kuwasambazia wengine wapate kujua kile ambacho kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Programme yao ni ya kusema waingie wengi Minembwe na waingie wengi Kageregere kusudi waangalie namna gani watakamata mji wa Uvira, Baraka, Fizi, ili waangalie namna gani wataendelea mpaka Kalemie na pia watavuka Burundi.
Recrutement wa nani wanaifanya?
Recrutement yenyewe wanafanya ni presque ba notable, wa notable wenye wanafanyisha hiyo recrutement ni watu kama vile Moise Nyarugabo, watu kama vile Azarias Ruberwa ni wenye wanasimamia recrutement hiyo ya kusema ba renforcer capacité militaire na wa renforcer effectif militaire ya M23 bar RDF. Sababu gani? Waliona ya kwamba wa vijana wao wanajiita Wanyamulenge ni wa vijana ambao wako na maîtrise ya terrain, wako na maîtrise ya milima mirefu ya Kageregere, milima mirefu ya Minembwe, na ndio maana wamewaambia nyinyi wenye mko na maîtrise ya terrain ndio wenye mtatumikishwa huko. Wenye wanatoka Rwanda hawajue maeneo, nyinyi ndio mtatumikishwa. Kwa hiyo ndio maana wanafanya recrutement mu Nairobi, wanafanya recrutement mu Rwanda, wanafanya recrutement mu Kampala. Ndio hivyo.
Hao ambao umewataja hapo ni watu ambao wanatumika katika serikali. Mna ushuhuda gani? Kwa kuwa vyombo vya habari haviwezi vikachukua ushuhuda, sababu Mateka amesema. Mateka anaweza kuwa na uoga, anatetemeka, huenda asipotamka lolote au kusema hata uongo, mnaweza mkampiga risasi na kumua, anafikia kutamka. Kuna ushuhuda wowote wa kuonyesha kama Azarias Ruberwa Manwa ambaye aliwahi kuwa waziri pamoja na seneta mbunge Moise Nyarugabo kuhusika katika mambo hayo? Huoni kwamba unachochea chuki?
Tuko na sio kuchochea chuki, yani kama tuko tunapenda kutafuta dawa ya kumaliza vita ya nchi, vita ya ndani ya nchi yetu, ni sherti tuambiane ukweli, sio kutafuta chuki au kusema mambo ya uongo. Na wakati Mateka inatuambia, Mateka kwanza ametuambia ya kwamba kiongozi wa kwake aliitwa Rubibi, ndio jina yake. Rubibi ni kijana, yeye alisema kwamba ni kijana wa pale Minembwe, na hiyo yule Kibibi walikuwa wakiwaambia mambo mengi. Sisi mtapata pesa, mtaingia Uvira mtapata pesa kwa sababu wakubwa fulani na fulani ndio wenyewe wanatusimamia, ni watu wenye kuwa na pesa. Mateka amesema mambo mengi. Kuna ushahidi ya kwamba watu wengi ambao wanasimamia hiyo recruitment na ambao wako wanatoa pesa zao ili kuwe renforcement ya capacité militaire na effective. Nilisema kama vile Moise Nyarugabo ni mtu kabisa amesimamia hiyo. Mateka ametamka hivyo. Na maushahidi zingine za mingi zenye zinashinda hii Mateka ziko zinasema hiyo ushuhuda. Azarias Ruberwa nawaza naye iko mwa hiyo, kwa sababu hiyo yote mapreuve tuko nayo ndani ya maarchive za kwetu. Na ikikumbuka hata kama mkifuatilia mapropos ya Moise Nyarugabo wakati alikuwa mu Assemblée Nationale alisema ya kwamba ni sherti serikali ya Kongo iongee na M23 bar RDF. Na waza mulifata kelele zilikuwa mu Assemblée Nationale, na shaba yao kubwa ni kusema M23 RDF serikali iongee nao, na ni ile njo philosophie na njo mawazo ya Moise Nyarugabo na njo mawazo ya Azarias Ruberwa, ni kusema serikali iongee na waterrorist, isiongee na Rwanda.
Lakini sio hao tu ambao wamewahi kushauria serikali, hata Moise Katumbi, hata Denis Mukwege na wengine waliwahi kushauria serikali ya Kongo kufanya mazungumzo na M23. Kuna jambo lolote mbaya ambalo Moise Nyarugabo aliwahi kukutendea na Azarias Ruberwa alafu unataka kulipiza kisasi?
Kwanza mimi kibinafsi siwajui
Azarias Ruberwa mzaliwa wa kwenu Fizi.
Azarias Ruberwa ambao ni mzaliwa, mimi sijue watu wa Fizi, sijue watoto watu wa Fizi na sijue watoto watu wa Uvira. Ni kusema si kusema kuko kitu moja conflict fulani mimi na Azarias Ruberwa au kuko conflict fulani mimi na Moise Nyarugabo. Hapana. Mimi nakuhakikishia hata ukiingia mu archive za Assemblée Nationale wakati Moise Nyarugabo iko député national alisema serikali iongee Iongee na M23 bar RDF, na hiyo ilileta kelele ndani ya Assemblée Nationale, na wakati rais alisha déclarer kama wale ni waterroriste. Bo ukisema ya kwamba sio yeye peke yake, bo yeye peke yake ndio nilimsikia, lakini wengine sikuwasikia. Lakini ile haitoshi. Yenye tunafuatilia kwa sasa ni kusema ile kutoa makuta yao ili kuwe sensibilisation na kuwe recrutement mu macamps de réfugiés za vijana wote wa Kinyamurenge wa rejoindre M23 bar RDF mu Minembwe au mu nyanja za juu za territoire ya Fizi na Uvira na Mwenga.
Inawaogopesha?
Haiweza tuogopesha, lakini ni kusema tunapasha kutoa information kwa raia yetu ili watu wawe makini. Tunapasha kutoa information kwa jeunesse yetu ili watu wawe makini, watu wasikuwe distrait.
Ikiwa ni kweli kufuatana na unayoyasema, wakija hao wote ambao wanasajiliwa huko na wanaungana na hawa ambao mmeshindwa kuwatoa hapo Kamanyola na sehemu zingine, uone kama mtatandikwa tandikwa na kutwangwa hadi mtakosa pa kukimbia Dalton. Kwa nini msijiuzulu mapema?
Hatukushindwa au serikali haishindwe na kuondoa jeshi la Rwanda Kamanyola. Ni mipango yao. Unajua serikali ina mipango yake, na hii maaccords yenye wako nasema ya cessez-le-feu ndio inatuma adui ako pale. Lakini ingelikuwa sisi wazalendo tumepewa faveur ya kusema tuingie Kamanyola na waza tungekuwa tumeshaingia, lakini adui iko Kamanyola ni mipango ya serikali. Hii maaccords wako nafanya Doha na ingine wako nafanya Washington, na kusema labda wanakuja wengi au wanaweza kukuja wengi njoo watatutishia. Hawawezi wakatutishia. Sio kusema Rwanda iko nguvu au M23 ba RDF iko nguvu. Mambo ambayo walitumikisha mu Nord Kivu ni pesa, waliutiliser pesa na infiltration ilikuwa yenyiko ya nguvu zaidi mu Nord Kivu, lakini huku sisi hatuko corruptible. Hata ukileta milioni ya pesa ili tuuzishe nchi yetu, ili tupane nchi yetu, sisi hatuweze tukakubali. Sisi wazalendo wa huku mwenye huku mnaona hapa na lakini pia tuko na discipline ya kufanya vita, sababu tuko na muda mrefu tunafanya resistance. Hiyo inaonyesha ya kwamba hata wakikuja wengi hawatapita fasi. Na d'ailleurs tulituma ma message kwa watu wenye wako Bukavu kuambia ya kwamba wale wanajeshi wa M23 bara RDF wenye mko mnaona wanapita wanaenda Kaziba, aseme watabomoa njia ya mumilima, hamutawaonaka tena. Hiyo tumehakikisha.
Lakini tarehe 17 za mwezi huu wa 8 ambazo zilikuwa zimepangwa kuafikiana kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23, tarehe hiyo imetoka kapa, hawakukubaliana, wametoka bila makubaliano yoyote. Nyinyi wazalendo mnasemaje sasa hapo? Hakuna cha CCLF, mnasubiri mipango ya FARDC?
Kiukweli Rwanda haina roho ya kusema, haina mawazo ya amani. Rwanda haipende amani. Hii amani wenye wako wanaitafuta kwa njia yenye iko pasifiki, kwa njia isiyokuwa ya vita. Wenye wanatafuta ile amani kwa njia isiyokuwa ya vita ni serikali. Lakini ukiangalia vizuri Rwanda haitake vita iishe. Ukiangalia vizuri M23 haitaki vita iishe, wanataka vita iendelee. Na ndio maana unaona wako wana boycotter ma réunion, wako wana boycotter ma rencontre, ni kusema hawataki amani, wanataka kuendelea na vita na wanataka kuondoa serikali ya Rais Tshisekedi, na wanataka pia kuwe balkanisation, nchi yetu ikatwe vipande vipande.
Sasa nyinyi msimamo wenu ni upi baada ya kuto kukubaliana kwa serikali na M23?
Sisi msimamo wetu ni kusema serikali iko nafanya mambo yake ya kuenda ma Washington, ya kuenda Madoa, lakini sisi wazalendo hiyo haituhusu. Na wakati adui anataka kutupiga ni sherti tutamjibu. Na ndio maana tunawaambia ya kwamba mu Plateau vita tumeendelesha vizuri na tuko tunaendelea kumfukuza maeneo za kwake hivi wanasambaratika ndani ya mapori, sababu tumemupiga nyuma na tumempiga mbele. Tuna encercler, najua mutafuata ingine mahabari baadaye.
Kuna zile jumbe ambazo watu waasi wa M23 wametosha kusema kwamba walikuwa wanasema juma hili watakuwa Uvira Tumeshuhudia hata kwenye mitandaoni kwenye page zao wakisema bonjour Uvira na wengine wakisema wanajimobilize. Sasa unasema labda tuseme neno fulani kwa raia ambao walikuwa deja wako katika woga wakitetemeka kusema kwamba peut-etre unataka kuya tena.
Kwanza kitu ni kusema kwa raia yetu wasifate mambo ya mitandaoni. Vita na mitandao au vita na mareseaux sociaux ni vitu viwili vyenye viko tofauti. Sisi tunafanya vita na roho moja, hatufanye vita kama vile tuko tunatumwa. Tunafanya vita kwa kujitoa ili nchi yetu isivamiwe.